Yes, kutoka hapa Bunju Minazini jijini Dar es Salaam katika kanisa la WJC. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Hosea ambao anamtumikia Mungu mahali hapa. Tunatamani kuzungumza naye kuhusiana na safari nzima ya utumishi wake kule alikoanzia mpaka sasa hivi hapa alipo. Tunapoona nyuma yangu ni kanisa ambalo bado linaendelea na ujenzi, na kazi hii inafanywa kwa asilimia kubwa, asilimia 90 na mchungaji mwenyewe pamoja na mke wake. Yeye mwenyewe ndio fundi, anakoroga zege mwenyewe, anapiga plasta mwenyewe, wakisaidizana na mke wake kubeba zege wao pamoja. Ni kazi ya Mungu, wanasema ni kazi ya Mungu, wanasaidizana kama Mungu alivyowaita, basi na washirika nao kwa sehemu yao, wakifanya chochote, kutafuta chochote. Sio watu wenye kipato kikubwa sana, ni watu ambao wanajikusanya chochote atakachokipata, wanasema mchungaji, piga plasta hapa. Basi ni kazi ya Mungu inaendelea hapa. Bila shaka na wewe ambaye unatazama popote ambapo unaifuatilia NY TV, bila shaka ukifanya chochote unafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Basi nikukaribishe tunapokwenda kumsikiliza mchungaji na mtumishi wa Mungu mahali hapa, yale ambayo Mungu ameyatenda katika safari ya maisha yake ya utumishi mpaka hapa alipofikia.
Kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Mungu wangu yu pamoja nami siku zote. Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Mungu wangu yu pamoja nami siku zote. Kwa mkono wa Bwana ulio hodari nitatenda makuu mimi siku zote. Kwa mkono wa Bwana ulio hodari nitatenda makuu mimi siku zote.
Kwa kuwa Bwana amenena kwa neno lake,
Kwa neno nitatenda mambo makuu.
adui wajapojipanga kupigana nami.
Kupigana nitashinda kwa nguvu za Mungu.
Yes, niko na mchungaji Hosea hapa, mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Twende tusikie kuhusiana na safari nzima ya utumishi wake kule alikoanzia mpaka hapa alipo.
Mimi naitwa Mchungaji Hosea, mchungaji wa kanisa ya WJC Assemblies of God hapa Bunju Minazini. Niko hapa, nina miaka 8 sasa, ninamtumikia Mungu hapa. Ndio.
Pengine tufahamu historia yako ya utumishi. Ulianzia, hujaanzia hapa. Tunatamani kufahamu haswa historia ya maisha yako. Ni lini ambapo haswa uliitwa na kipindi hicho ulianzia wapi huduma kabla hujaja hapa?
Najua kwamba huwezi kuitwa kama hujaokoka. Kwa hiyo ili twende vizuri tuanze na kiujumla maisha mazima ya wokovu. Nimeokoka mwaka 88 mwezi wa 4 huko kijijini kwetu.
Ni mkongwe kwenye wokovu.
Wokovu hatukui, kila siku tunaokoka na tunaendelea hivyo hata leo. Tunakuwa, lakini ukuaji wake wa wokovu ni tofauti. Ndio maana Paulo anasema naichuchumilia, alafu anasema nakaza mwendo. Kwa hiyo hili ni swala la kila siku. Ndio maana wenzetu wanasema ni progressive. Kwa hiyo haliwezi likabadilika. Kwa hiyo swala la wokovu liko pale pale. Kwa hiyo baada ya mwaka 88 kuokoka, nikalelewa na mchungaji mmoja anaitwa Mkuye huko kijijini Luganga, Iringa huko. Baadaye nikaja Dar es Salaam. Nikapita makanisa mengi, nilipita kidogo kwa natafuta mahali pa kuabudu. Mwaka 95 nikapata kanisa Kijitonyama, huko ambako alikuwako mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Mnisi. Kwa hiyo
Sema mnisi wapo wengi.
Mchungaji Eringarami Munisi. Kwa hiyo akanilea hapo mpaka mwaka 98. Na nilipookoka tu mimi Mungu aliniita toka mwaka 92. Lakini nilikuwa kutokana na mazingira basi nilikuwa naendelea kuwa mtulivu. Na nilipofika Kijitonyama, wakati tuko na mchungaji Mnisi, alifundisha somo moja akasema, Bwana akikuita usikurupuke. Kwa hiyo sikuwa mtu wa kukurupuka, nilikuwa mtulivu. Tukakaa naye pale mpaka 98, tukaletewa mchungaji mwingine pale anaitwa mchungaji Shila. Tukafanya naye huduma na yeye miaka yote mpaka 2011 hapo Kijitonyama. Na katika huduma nilikuwa namtumikia Mungu hivyo hivyo, lakini nilikuwa nafanya kazi ya kufungua makanisa mikoani kama Same, Pareni huko na maeneo mbalimbali kama Kiu, Vudee huko Songea na maeneo mbalimbali. Lakini sikuwa mchungaji wa kanisa la mahali pamoja. Nilikuwa mshirika wa mahali pamoja. Kwa hiyo nilikuwa nachungwa. Sasa najua hizi huduma zetu hizi za uchungaji zinataka uwe na utulivu. Wakati Mungu amekuita, usikilize maelekezo kwamba amekuitia nini. Ni kama hata wewe unaweza kuwa na mtoto afu ukamuita jina lake Hosea, akifika haanzi kazi tu, mpaka mpe maelekezo. Kwa hiyo katika kwenda kwangu na kufanya huduma kwangu injili maeneo mbalimbali, kuhubiri mikutano mbalimbali na katika mikoa mbalimbali, ikafika wakati sasa ndipo Mungu akaniambia nianze kanisa ambalo naweza nikachunga mwenyewe. Kwa hiyo nikafungua kanisa pale Stopover, nikamwachia mtu pale, nikatoka hapo nikaenda Kinondo, nikatoka hapo ndo nikaja hapa sasa
Kule ulikofungua kwa mara ya kwanza, kwa nini uliondoka ukamwachia?
Kimara. Sio kwamba nilimwachia mtu, lakini kuna mtu ambaye alipahitaji mahali pale, kwa hiyo nikaona afadhali tu nipaache aendelee mtu ambaye anaweza kaendelea. Na unajua safari ya utumishi ni ndefu ambayo inahitaji kidogo mtu uwe msikivu. Unaweza ukaanza kama mahali pa kuanzia, lakini sio mahali ambapo Mungu ametaka ukae, kwamba uko safarini. Alafu baadaye sasa Mungu atakuelekeza uende mahali pengine. Yeah.
So kutoka hapo ukaenda tena wapi?
Nikaenda Kinondo. Kinondo iko nyuma ya Wazo. Huko nako nikafungua kanisa nako nikachunga kama miaka 3 hivi. Lakini baadaye wakatokea hawa watu ambao ninyi mnawajua wanaitwa wavamizi, basi wakatuhamisha huko. Nilipohama huko sasa nikarudi Bunju, nikaenda kuomba kuwa mshirika wa mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Masasi, Abraham Masasi wa Bunju A pale TAG. Kwa hiyo nikawa hapo kwa muda wa miaka 2.5. Ndipo sasa nikapata kibali cha kuanza kanisa hapa mwaka 2015. Yeah.
Kwa hiyo kazi umeanza hapa toka kipindi hicho umeanza hapa. Kwanza ulipataje neema ya kuweza kupata eneo hili na pengine kazi inaendelea? Nimeona wewe uko kwenye kazi unajenga mwenyewe, uko na mke, una watu ambao wanakusaidia au ni wewe peke yako?
Ujenzi haumhitaji mtu mmoja, unawahitaji watu wengi. Kuna kazi za mtu mmoja, kuna kazi za watu wengi. Kwa hiyo unapoona hivi labda tuko na mke tunafanya, ni kwamba hii inahitaji tu watu wachache. Huwezi ukaita kanisa zima kupiga plasta mifuko miwili ya simenti. Kwa hiyo kama ni mifuko miwili ya simenti na wewe unaiweza hiyo kazi unaifanya kwa sababu ni taaluma yako. Na kwa sababu
Kwa hii ni taaluma yako umesomea.
ya ni taaluma yangu sana tu.
Kwa hiyo kazi hii ina maana umefanya mwenyewe toka ujenzi umeanza mwenyewe.
Ya hii kazi nimefanya mwenyewe. Kiujumla mimi ni mjenzi. Najenga majengo ya watu wengine pia, na najenga na kazi ya Bwana.
Unaona unajenga kidogo kidogo.
Najenga kidogo kidogo ya.
Sasa umepata wapi wafadhili? Kwa sababu naona kanisa mpaka hapa limefika. Actually limefika eneo mahali ambapo Umesonga mbele, msaada umeutoa wapi, au labda kuna mtu ambaye anawafadhili?
Mwaka 2008 nafikiri Mungu alizungumza na mimi na nikatunga wimbo mmoja ambao ulikuwa unaimba unasema, kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu, Mungu wangu yu pamoja nami siku zote. Kwa mkono wa Bwana ulio hodari nitatenda makuu mimi siku zote, kwa kuwa Bwana amenena kwa neno. Kwa hiyo ni siku nyingi kidogo. Kwa hiyo na tunapofanya kazi hii hatuangalii msaada hasa kwa binadamu. Tunachokiangalia nani aliyekuita, nani mwenye kazi. Kwa hiyo huyo mwenye kazi wakati unamfanyia, unajua kabisa huyu ndio mfadhili wangu namba moja. Ndio maana katika wimbo huo kuna kipengele kinasema, mfadhili wangu ni Mungu, ni nguvu ya mambo nitendayo. Kwa hiyo chochote unachokifanya unajua mfadhili wangu ni Mungu. Kwa hiyo huwa sina mashaka. Kwa hiyo kwa swala mfadhili binadamu au nani yoyote ile, hapana. Hii tunafanya kwa kwamba mfadhili wetu sisi ni Mungu. Hatuna mfadhili popote pale tumepata. Yeah.
Kwa maana hiyo ukipata kidogo unajikusanya unakuja.
Yaani ndio kama hivi. Umekuta hapa na mfuko mmoja nimesha uchanganya, mwingine pale huko nusu nilibakiza jana. Kwa hiyo maana yake huo unapiga leo, utamalizia pale na pale, na huo uliobaki basi kazi inaenda. Kwa hiyo nikipata mwingine hivyo hivyo bila kuumia, kwa sababu najua hii kazi ndivyo inavyokwenda. Pole pole ndio mwendo.
Sasa hivi una jumla washirika wangapi?
Tuko tunaenda 40, 50, kitu kama hicho.
Ukizungumzia kazi ya Mungu kwa ujumla, unaweza ukaelezeaje ugumu ambao umeuona toka umeanza na mpaka sasa hivi, na pengine katika maisha ya utumishi kuna kitu gani ambacho umejifunza?
Katika kitu ambacho nimejifunza cha kwanza kabisa, kazi ya Mungu inataka utulivu. Haihitaji papara. Kwa sababu wito haufanani. Na Mungu hana formula kwamba yule alimuita hivi na huyu akamuita hivi basi na wewe utaitwa hivi. Hapana. Kila mmoja ana namna yake. Kuna mwingine anaanza tu anapata watu wanamsaidia, mwingine anaanza tu anapata uwanja, mwingine anaanza tu unakuta anahangaika na kwenda miaka ya kutosha. Miaka ya kutosha. Sasa katika kwenda kwake miaka ya kutosha sio kwamba hajaitwa. Mwingine anakwenda afika mahali mpaka anakata tamaa, sio kwamba hajaitwa, ila ni kwamba kama vilivyo vidole, kingine kirefu, kingine kifupi, mwingine mtu mwingine ni mweusi, mwingine mweupe. Ndio na hii huduma ilivyo, kwamba kwa sababu Mungu hana formula maalum. Kwa hiyo changamoto za huduma hazitufanyi tukasema kazi hii ni ngumu au la. Maadamu tu neno moja ulikumbuke, nani mwajiri wako na nani wa kumpelekea mahitaji yako. Ungelikuwa umewekwa na mtu kwamba bwana kaa hapo, ungesema sasa huyu mtu aliyeniweka hapa ananiletea changamoto. Japo kwa sikatai huduma zina changamoto, lakini changamoto zake ni nyepesi. Yeah, ni nyepesi.
Kuna wakati ambapo uliwahi kujuta kuwa mtumishi?
Kwa kweli hapana. Kwamba nijutie utumishi, sijawahi. Kama vile ambavyo sijawahi kujutia kuokoka. Yani mimi hata nikisema niimbe wimbo tambalale kwa Yesu tambala, ni halali tu. Yeah, ni halali kwa sababu ndio maana Paulo anasema mapito tunayopitia sisi ni mepesi, sio sawa na wengine. Kwa nini? Tunalo tumaini. Tunapo mahali ambapo tunaweza tukalia Aba, kwamba Baba kuna hili na hili. Tuna mahali pa kueleza. Hatufanyi hivi vitu kwa nguvu zetu wenyewe. Tunafanya kwa sababu Bwana ameamuru tufanye, na kwa msaada wake ndiye anayetufanikisha.
Kila mtu wa Mungu ukimuuliza anakuambia kuna vitu fulani wahi kupitia, au labda ana ushuhuda wa kazi tu kwenye kazi ya Mungu. Kuna mapito gani ambayo uliwahi kuyapita ambayo hutayasahau, au pengine kuna vitu gani ambavyo kwenye maisha yako ya kitumishi huwezi kuvisahau, na pengine ukiyatazama kwa akili za kibinadamu unaona kama bila Mungu hapa nisingeweza kuvuka?
Mimi katika mambo ambayo kwa kweli siwezi kuyasahau ni vile Mungu ananipigania katika mambo yote nayoyapitia. Na tunapitia mambo mengi, lakini si yote hayo huwa siyahesabii, kwa sababu Ukiwa kwenye huduma unatakiwa uwe umejiandaa kisaikolojia kwamba lolote linalokuja mbele yako ujue namna ya kukabiliana nalo. Kwa hiyo ukilitazama kwa ukubwa litakuwa kubwa. Nimejifunza kuminimize kila kitu kinachokuja mbele yangu, kiwe kikubwa mimi nitakiminimize. Kwa hiyo huwezi kunikuta najutia na hata siku moja, kwa sababu kila kitu mimi na minimize. Hata kama ingekuwa jaribu kubwa kama mlima, nikilitazama hili nasema hili nalo litapita, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kila kitu na minimize. Siwezi kumaximize jambo lolote lile, kwa sababu najua kimaximize unajitengenezea hofu. Na unajua Biblia inasema atakayekimbia sauti ya hofu atanaswa na mtego. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kukuta mtu anapata shida kwa sababu ametafuta namna ya kukimbia lile ambalo limetokea mbele yake. Kwa mimi nimejifunza kwenye maisha kama nilivyolelewa, lolote linalokuja mbele yangu niwe na uwezo wa kukabiliana nalo. Hicho tu. Asante sana.
Nimeona unafanya kazi na mke wako. Na yeye umemfundisha kwenye mambo ya ujenzi.
Ni swali zuri. Upendo una nguvu kuliko mauti. Na mahali popote palipo na upendo huwezi kuona mabaya mengi. Yeah. Na unajua watu mkiwa mnajaliana, mnapendana, mnatunzana, hivi vitu hata kile ambacho hakiwezekani unaona kinawezekana. Kwa hiyo ni hivyo tu. Ni ule utayari. Ni ule utayari.
Akaona na yeye akushike mkono.
Hana neno. Kwa sababu anamjua Mungu ambaye tunamtumikia. Yeah.
Mpaka kufika hapa unavyoangalia, kama nikikwambia sasa hivi uzungumze na watu wanaokutazama, ni kitu gani ambacho unakitamani mtu akifanye sasa hivi ambacho kitakusaidia kuhakikisha hii kazi inaisha sasa hivi, na tathmini pengine ya jumla ni kitu gani ambacho kinahitajika kwa sasa hivi?
Nina mambo mengi sana sana. Katika bajeti zangu siku zote na bajeti ya milioni 100 hapa kichwani. Kwa hiyo kama napata mahali milioni 100, sio kwamba nitajiuliza nifanyie nini. Tayari iko kwenye mpango. Yani hiyo milioni 100 ya papa, yani hata sasa hivi ukiniachia hapo mtangazaji, sasa hivi hapa naingiza kwenye utekelezaji kwa sababu tayari niko katika mpango. Umeona?
Hiki kilichobaki hapa sasa hivi ni nini?
Kilichobaki hapa kilichobaki ni vitu vidogo. Washirika kila mmoja anapiga plasta kipande kimoja. Kwa humu ndani ni kama kumeisha. Unaona sasa mimi niko hapa. Mshirika akishapata huko hela kipande chake anasema mchungaji nishapata hiki tayari hela hii hapa, nakuja kupiga plasta. Kwa hiyo kilichobaki hapa labda ni kufanya blundering, kupiga bodi na kununua vyombo kwa ajili ya dundo. Unajua injili inahitaji dundo. Hapa chini. Hapa chini panahitaji ndio, ila bajeti yake ni kama ilishapita. Yeah. Nisijaisema kwa sababu najua bajeti yake hapo ni ndogo. Tunahitaji tu kuweka either tiles au marumaru, nini ile tarazo. Yeah. Kwa vitu kama hivyo. Asante sana.
Pengine kwa kumaliza kabisa, ni nini wito wako kwa yule ambaye anakutazama, pengine ni mtumishi wa Mungu ambaye anaogopa kuingia kwenye utumishi kama ambavyo ulithubutu na tayari uko kwenye kazi ya Mungu?
Kama kuna mtu anaogopa, naweza nikasema na matatizo. Kwa sababu unaogopa kazi ya kwako. Hii ni kazi ya mwenye kazi. Kwa hiyo kama amekuita na una uhakika na ule wito ambao amekuitia, ingia kazini. Uoga ni sauti ya shetani. Yaani ni sauti ya shetani ambayo huwa inatokea kwenye maisha ya mtu ili asifikie lengo. Na ujasiri ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo sasa kama Mungu amekuita, anasema hajatuumbia roho ya uoga, ametuumbia roho ya ujasiri na neema. Sasa kama sisi tumeumbiwa roho ya ujasiri na neema, unaogopaje Bwana akikuita? Unaogopaje? Unaanzaje kwanza kuogopa? Kwa hiyo mimi nafikiri kama Bwana amekuita, sikiliza maelekezo. Hivyo tu.
Basi niseme Mungu akubariki.
Amina, karibu sana.
Yes, niko na mama mchungaji. Bila shaka kazi ya Mungu inaenda na watu wawili ambao wanaweza kutiana moyo. Niko na mama mchungaji hapa ambaye anahakikisha kazi ya Mungu naye inaenda vizuri, kumtia moyo mchungaji ambaye anatumika mahali hapa, wanatumika pamoja. Tutazungumza mawili matatu kuhusiana na kazi ya Mungu mahali hapa. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina. Habari ya wewe?
Njema kabisa. Habari za huduma?
Njema. Habari za nyumbani?
Njema.
Habari za kazi?
Njema kabisa.
Karibuni sana.
Asante. Tunaomba tuanze kwa kukufahamu, unaitwa nani?
Jina halisi naitwa Agnesi John Nebeti, lakini kwa sababu nilipata ubavu naweza nikasema Agnesi Hosea.
Okay. Safi. Kazi ya Mungu inaendaje hapa?
Tunamshukuru Mungu inakwenda.
Toka umeingia kwenye maisha ya mchungaji Hosea, kuna kitu gani ambacho umejifunza kwenye huduma na utumishi alionao?
Huyu jamaa bwana, au niseme huyu mume wangu au ndimu huyu, nimejifunza vingi kwa sababu ni mvumilivu sana. Katika magumu anapambana. Unaweza kufika sehemu ukasema hapa bwana haiwezekani, ukaanza kukatisha tamaa, lakini anakuambia hapa ninapita. Wakati mwingine ananyamaza kimya, mambo yanaenda, tunashangaa tushavuka.
Kuna kipindi gani ambacho uliwahi kuona kwamba kuna pito mmepita gumu sana mpaka ukafikiria hivi, kwa nini niliolewa na mchungaji?
Aise, pito lililopita yapo labda hata kulisema, lakini mimi pito la uwanja lilikuwa ni heka heka. Ukisikia heka heka mtoni ndio ilikuwa hapa sasa. Tumekodi, baada ya muda tulivyopangiwa, mwenyewe akasema, mwenye eneo akasema kwamba ile eneo nataka niliuze lote, na siuzi kipande kidogo kidogo, nauza jumla lote kama milioni 150. Sasa tukawaza sasa tunazipata wapi? Na kazi ya Mungu ndio inakwenda kama inavyokwenda hivyo, inahitaji uvumilivu. Kwa sasa akasema basi ninawapa kama muda wa miezi 6 hivi, mhakikishe hizo hela mmeshazipata za kununua zote milioni 150. Sasa nikijiangalia jina langu milioni 150, napata wapi 150? Kwa hiyo katika hali hiyo tukasema lakini kwa sababu Bwana anaweza, basi ndio ilikuwa ni pito kama la kutisha kidogo. Na tulikuwa ni watu wengi tulivyoanza huduma mahali hapa, lakini katika pito hilo wengi walirudi nyuma wakavunjika moyo. Na tumehesabiwa kwamba miezi 6, baada hapo miezi ile ikakatika, baada zikabakia siku 3. Watu wanahitaji eneo, wakasema sasa walokole mmesha shindwa, na kawaida ya walokole ni kushindwa. Lakini sisi bado tukabaki tunasema kwamba Mungu anaweza, hajawahi kufanya nini? Kushindwa wala kutuaibisha. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa tunamshukuru Mungu, tulipewa siku 3, na katika zile 3 tukashinda, tukapata namna namna. Yeye kuna siwezi kusema kilichomtokea, akasema nipende basi ile pesa hata kidogo, ile 150 ikapungua. Akasema nipende mimi hata kidogo nijikomee matatizo yangu, alafu mambo yatakaa sawa mbele. Basi ndio ikawa kinamna hiyo, tukawa tumetoka kwa namna hiyo.
Kwa ujumla wake huduma ya utumishi unavyoiona mlipoanza mpaka sasa hivi, unaona mafanikio yapoje?
Mafanikio sio mabaya sana, ni mazuri, kwa sababu kwa Mungu hawahi na wala hachelewi. Na miaka 1000 kwetu kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa kama ni siku moja basi nafurahia hata hivi nilivyo.
Una wito gani kwa mchungaji ambaye anakutazama, mume wako, ni kitu gani ambacho unamwambia cha kumtia moyo katika safari ya utumishi?
Safari ya utumishi ninavyoiona ni kupambana. Kwa sababu ukiwa unachunga katika washirika unaowachunga kuna mbuzi na kondoo. Sasa kama kuna mbuzi na kondoo, na huyu mbuzi ni mkorofi, mara anapiga kondoo kichwa, mara anamfanya fanya hivi, unakuta wakati mwingine huyu kondoo analegea, wakati mwingine ameumia. Sasa cha msingi yeye kazi ni kuwaganga na kuwasaidia, bwana achana naye. Humu kuna mbuzi na kondoo. Kwa hiyo cha msingi magugu na ngano vinakuwa kwa pamoja. Cha msingi kwake yeye ni mvumilivu. Naendelea basi kumuombea, endelee kuwa mvumilivu na kustahimili na kusamehe wanaomkosea. Sababu ni mtu anayesamehe kwa haraka sana, kwa upesi, ambao kwangu mimi nahitaji neema tofauti.
Nimeona unachukua zege pale, na wewe kidogo umejifunza au kupitia huduma ya mchungaji na wewe ukajikuta umeingia?
Sasa huyu anasema ni ubavu. Sasa kama ni ubavu lazima umuongezee roho, sababu tuliambiwa katika shida na raha tutakuwa pamoja. Sasa nikimkimbia kwenye zege nitaonekana kidogo sijaenda vizuri. Kwa hiyo cha msingi na mimi nainua zege kumtia moyo. Wakati mwingine kwa namna nyingine naweza kusema kwamba najipatia baraka kutoka kwa Mungu. Kwamba ni kazi ya Mungu.
Kwa kumalizia, toka umekuwa kwenye maisha ya mchungaji Hosea, kuna kitu gani ambacho unajivunia kwake?
Huyu jamaa mimi najivunia, nimesema kwamba uvumilivu wake, ustahimilivu na ukakamavu.
Amekufanya umekuwa mkakamavu.
Na mimi sina masiara. Ukija kina
Ukisema kwenye masiara, kwenye mambo ya kiroho au kimwili?
Yani kote kote tu, iwe mwilini iwe rohoni, mimi tunaondoka tu.
Unazungumzaje kwa mama mchungaji ambaye anakutazama sasa hivi? Wewe umesema kupitia maisha ya mchungaji na wewe umejifunza, amekufanya na wewe umekuwa mkakamavu kiroho. Nini wito wako kwa mama mchungaji wanaokutazama sasa hivi?
Wito wangu ni huu, kama wao wameamua kuwa, yaani tuseme wenza wao ni watumishi, cha msingi wawatie moyo, wawe pamoja na wao, kila wanachokifanya wafanye pamoja na wao, waendelee kuwasaidia kushikamana na wao ili huduma zao ziweze kufanya nini? Kukua, wasiwache peke yao.
Na kazi ya ujenzi inaendelea hapa. Wewe kama mama na wewe pengine unajua mama huwa wanakuaga na macho zaidi kuliko wanaume. Kuna kitu gani ambacho unakiona kwa haraka haraka sasa hivi ukitazama kupitia NY TV, ukatazama na ukatamani kwamba hiki kitu kingefanyika na ukapata msaada, pengine mtu akatamani kufanya chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Sasa sijui nikarudia vile nilivyosema, ni kama vile nilivyosema kwamba kuna kama vumbi kidogo hapo ndani. Inahitajika kama tulivyosema tarazo au tiles. Kwa hiyo na hii nini wanasema ya juu, mimi sio fundi zaidi, wanajua wenyewe juu juu kule kugonga. Vitu kama hivyo vikipatikana na vyombo pia vya kuweza kufanya injili. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen. Karibuni sana.
Ni watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu hapa maeneo ya Bunju Minazini. Nikusihi sana mtazamaji, bila shaka tumekuwa tukikuletea matokeo mbalimbali na tumekuwa tukienda kwenye mikoa mbalimbali, tumekuwa tukirusha kazi za watumishi wa Mungu mbalimbali, na Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa ukitoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bila shaka umeona namna ambavyo mchungaji amesema, tumemwona hapa anafanya mwenyewe kazi ya ujenzi pamoja na mke wake, lakini pia washirika nao wakaenda wakipata chochote, kila mmoja ameshika nafasi yake kwamba nitapiga plasta hapa. Basi nikukaribishe sana wewe ambaye utatamani kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu inaendelea hapa. Bila shaka Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Bila shaka atatupa pia mawasiliano mama mchungaji, ili kwa wewe ambaye utatamani kutoa sadaka yako, Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mama mchungaji, tupe namba za simu.
06 54 83 10 alafu 10 tena.
Rudia tena.
06 54 83 10 10 tena.
Basi karibu sana mtazamaji kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu kwa habari na matukio mbalimbali kupitia chaneli yako na kituo bora kabisa cha matangazo.